Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama usi nafsi bi taqwa Allahi azza wa jalla, kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya taqwa Allahi azza wa jalla. Katika mambo ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kukujalia katika ahli sunna, kujalia ni katika watu wenye kufuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Lakini ulimwengu umeingiliwa na mambo mengi ya mabadiliko, na mabadiliko hayo yakagusa mpaka dini, hasa katika upande wa uongo. Dunia imejaa uongo, watu katika riziki zao na mambo mbalimbali katika manufaa yao ya kilimwengu. Lakini la ajabu zaidi ikawa ndiyo sasa kuna baadhi ya watu wanaona misingi ya dini yao ni ule uongo. Na hili limeanza tangu muasisi wa dini hii ya Ushia, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam khalifa ni Ali radhiallahu anhu ni uongo. Hawajui Mashia, hawajui masahaba, wala mwenyewe Ali ana habari hiyo, isipokuwa amelileta yeye, kwa sababu uongo ndio mbegu ya kwanza iliyopandwa, na ndio maana uongo unakuwa kila leo. Lakini katika mambo walionayo ya uongo, kama qala al-Imam al-Alusi rahimahullahu ta'ala, kama anavyosema al-Imam al-Alusi rahimahullah, wa mimma makayidihim, na miongoni mwa hila zao na vitimbi walivyonavyo hawa watu na uongo wao, annahum yanzuruna fi asma'i al-mu'tabarina 'inda ahli sunna, wanaangalia kwenye majina ya wale maulama wanaozingatiwa kwa ahli sunna. Ahli sunna wana ulama wanaozingatia. Ashia Rafidha wana tabia hiyo, wanaangalia maulama wanaozingatiwa kwa ahli sunna. Faman wajaduhu muwafiqan li ahadin minhum, yule ambaye watampata anawafikiana katika mmoja wa miongoni mwa ulama wao, fil ismi wal laqabi, katika jina na katika laqabu, wakaona kwamba ahli sunna wana mwanachuoni alimu fulani, na huku kwetu tunaye kama huyo katika jina au tunaye kama huyo katika laqabu, asnaduhu, wanamuegemezea riwayata hadithi dhalika shii, wanamuegemezea riwaya ya hadithi ya huyo mshia wao, kwa kuwa wanafanana jina, alafu wanasema amesema fulani, wanamtaja yule wa kisunni, kumbe aliyesema ni wao, kwa sababu wamelingana majina. Hiyo tabia watu hawa nayo, hawa ni watu. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa sababu ya kile nilichokwambia, nilichokitaja mwanzo, kwamba ndio kubakia kwa dini yao. Kwa hiyo riwaya yule mshia kwa kuwa ifanana na jina ya mwanachuoni wa kisunni, wanamwegemezea ili iwe nini sasa? Faman la wuqufa lahu, yule ambaye halijui hilo, halifahamu hilo kwamba hapa pamefanyika ujanja na hila na umefanyika uongo. Faman la wuqufa lahu min ahli sunna, yule ambaye halijui hilo katika ahli sunna, ya'taqidu annahu imamun min a'immatihi, anaelewa ya kwamba huyo ni imamu katika wale maimamu wao. Akisikia amesema fulani, ajua huyo ni imamu wetu wa kisunni. Maneno akiangalia anaegemeza kule, kumbe ni maneno yamesema na yule mshia, mwana wa chuoni wa kishia. Fayatabiru biqauli, anaizingatia kauli yake, akaichukua na yeye akahadithia. Qala fulan, anamtaja yule mwana wa chuoni. Wayatabiru biriwayati, na hili linafanyika, bali mara nyingine wanaandika vitabu wakafananisha. Al-Imam Ibn Qutayba Ad-Dinawari wa Ahli Sunna ana kitabu Al-Ma'arif, na kwa Shia kuna mwanachuoni anaitwa Ibn Qutayba vile vile Muhammad ibn Qutayba, na yeye ana kitabu. Huyo amechelewa, amekuja baadaye, lakini akaandika kitabu na yeye akakiita Al-Ma'arif kama alivyokiita yule wa Sunni, kwa sababu ya kutaka kuwachanganya watu. Na hivyo hivyo At-Tabari yupo wa Sunni na Kishia, na vile vile Abu Hatim yupo, Abu Hatim Ar-Razi, imamu ahli sunna, imamu al-jarh wa ta'dil, mwanachuoni maarufu. Lakini vile vile kuna Abu Hatim Ar-Razi wa Kishia mwenye kitabu Az-Zina. Pamoja na kwamba hizi habari zake insha Allah ikipatikana fursa tutakuja kuzieleza kwa upana wake, kwa sababu yupo shehe wa Kishia aliyejaribu kutaka kufanya ujanja katika kutaja, pamoja na kwamba yeye ametaja Abu Hatim, lakini hii tabia wanayo.
Ya kumwangalia mwanachuoni anayefanana katika ahli sunna, alafu akamwongezea jambo ambalo analitaja mwanachuoni wao wa Kishia. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه.